Hit Stars News.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.
Hello, kama kawaida, the beautiful people, ni DFTV kwenye mic unamwona ni yule yule MB promoter ka sexy boy for everybody. Unajua mimi waga siwagi na show mbovu, unaona unaona gapa labda unajua kama kuna kitu kiko kibabe sana. Kitu kimoja ni hivi, subscribe our channel YouTube, go on YouTube, andika DFTV 257, subscribe, share and comment we need. Kuna muda labda tuwaga tunafanya vitu labda haviwapendezi nyinyi mashabiki wetu, lazima mtuambie pale tuwaga tunafanya tunajirekebisha. Today niko na kitu kimoja hivi. Leo sijafanya ile ambayo unakuwa naelewa labda naitaga wanamuziki wanaimba sijui tunakuwa na vibes. Leo sina vibes ya kimuziki, leo na vibes kama vile ya kihisia fulani waga wanataka maigizo. Leo kama kawaida umeona hapa nina mvulana na kuna msichana. Unaona, audio tutakuja kuongelea nini? Hii ni Buja Movie. Tutakuja kuongelea swala likubwa, tutakuja kugusia ni wapi Buja Movie so for now Burundi imekwamia, ni wapi sehemu gani, kwa sababu watu wanafeli sana kusema labda bwana, kwani wana muziki kila siku, madancer sijui wa comedies, but today sio hizo comedies wala sio nini, ni kwa watu wawili huwa wanafanya ma double double, niseme double professionality kama vile kazi, umeona bwana, acha tuanze kwa huyu mwanaume labda ndio tunaanzia, kwa sababu ni watu wa kuheshimia sana. Inakuwaje bro?
Yeah, poa.
Uko fresh? I think uko poa kabisa.
Kawa kama kawa. Yeah.
Mimi nakufahamu kwa jina la jacklus Smasher. Ni jacklus Smasher kama sijasema. Unajua kama kitambo mimi na hatujaona, unamuona?
Usije niharibia jina. Ni
Na sijakuna. Mimi nasema kwa sababu huyu ni mwenye jina. Labda kuliandika mimi naandika, labda nakuja kuandika labda tofauti na wewe, umeona? jacklus na Jack, basi fanya tu Jack hivyo.
Natumaini kwamba itakuchukua muda kusudi ulitamke vizuri. Yeah, sababu ni jina ya kipekee kabisa.
Litamke basi watu na wao basi wanatamani kulitamka vizuri, kama mimi labda sijatamka vizuri, labda watu walielewa na walisikie.
So ni jacklus Smasher. Yeah, ndo jina langu.
jacklus Smasher.
Yeah, hapo.
Ndio jina la jacklus Smasher.
Ndo jina la kutafuta riziki.
Okay. Bana, na mwingine dada kama vile bana, sijui kama ni queen, kama I don't know. She's so beautiful kama unavyomuona, ni mzuri, kwa poa. Anafaa kama ni video vixen, lakini sijui anafanana anavyofanana kwa sababu hizi look za video vixen anafanana, lakini sijui kama labda ni video vixen, labda mimi namfahamu kwa jina la Calmea Salma kama sijasahau. Inakuwaje mami? You are welcome at the beating.
Thank you.
Kwanza jiachie bana, mbona unashika shika, jiachie bana.
Yeah.
Ukiwa mtoto mzuri lazima ujiachie, uko mzuri lazima unajiachie, sio unakaa bana, vipi kulikoni?
Mhm.
Karibu kwenye mic zetu za DFTV.
Asante sana.
Wasalimie watu wakusikie.
Wanasalimiaga aje? Wala hata sijui kisi wanasalimia.
Hi fans, how mambo, sijui kila kitu unachokitaka.
Ah, hi.
Bwana umesikia? Hi, sauti kama vile Wema Sepetu sijui. Bwana hawa jamaa ni waigizaji. Hawa jamaa ni waigizaji. Kama vile sijasahau, au jamaa kwa mvulana unaona hapo ni kwamba huyu jamaa tunafahamiana kitambo kwa kazi zake za kuigiza. Bwana bro, tunakuja kuongelea about movie yetu ya Burundi kwa sababu last time nimemwita kijana ambaye ni labda niruhusu niseme jina, alikuwa ni Tambo, tuliongea, tulisikia ni sehemu gani ambapo labda anahitaji kufika. Labda na nini tunakuja kusikia ile mawazo yenu na ile maoni yenu, labda mashabiki wajue ni sehemu gani wanataka kufika. Tunaingia moja kwa moja kwenye swali la kwanza. Bwana, Burundi ni movie takriban kama sasa hivi imesota sana. I think sijui ni kwa sababu gani, kwa sababu labda hatuonekani sana au kwa sababu tunaachia movie ambazo labda ni za Kiswahili, sio ambazo ziko national sana, sijui ni hicho kitu labda unaweza kuongelea kitu gani?
Yeah. Kama kawaida siku zote nasemaga kwamba hatujafika sababu tunakosa upendo kwanza.
Okay.
Sawa. Yale nakuwa nazidi sana kuliongea upendo na umoja.
Yep. Okay.
Yeah. Vile vitu viwili vikikuwepo tukifika mbali. Lakini kama ile vile vitu vile havijakuwa, hatutafika.
Havijakuwepo, okay. Haujafika.
Yeah.
Ina maana Buja Movie mpaka sasa hivi inakosa upendo pamoja na umoja ili tufike sehemu fulani.
Upendo na umoja, yeah. Ili tufike sehemu fulani.
Kwa sababu tukitizama kama vile nchi jirani huko kama vile Kenya, Tanzania, hakuna kitu ambacho labda wanatuzidi. Tuko kama vile sambamba, lakini tunakosa upendo. Wao wana upendo na umoja, tutongelee hicho kitu.
Yeah, niseme hivyo. Yeah.
Kweli.
Ni kweli.
It's true.
Yeah, sababu Burundi tukikuwa na upendo hata watu wa kusapoti kazi wangesapoti.
Ado. Okay. Okay.
Unaona? Lakini hawatusapoti sababu hawapendi, hawatupendi, niseme hivyo.
Okay.
Na nikisema hawatupendi maana yake hawapendi na kazi ambayo tunafanya.
Okay.
Sababu kazi ambayo tunafanya wakichukua na samani, kwani wasisapoti?
Okay.
Unaelewa?
Okay.
Yale upendo ndio inakosa.
Okay, unasikia ni kwamba Buja Movie bado tunakosa upendo. Hata kwenye music ndio hicho waga wanaongelea sana wasanii. Kunakosa upendo na umoja. Kila siku nawaga nawaambia umoja na upendo ni kitu kiko muhimu sana kwenye tasnia nzima, kwa sababu ukitaka ufike sehemu kama una upendo na umoja hakuna chochote. Labda tuingie kwa mwanadada kama vile Salma, kama sijasahau Salma eh?
Yeah.
Salma, kwanza unaonekana una pose nyingi sana, pose achana nazo. Umenifuata Salma, hebu ni Buja Movie huo ni moja ma actress ambao labda una shine for now, kwa sababu mimi si kwamba eti ndio nakufahamu hapa. Nafikiri nishakufahamu kitu kidogo na lakini tutakuja kuongelea kwa inbox nje, tutamaliza huko. Nimeona kuna movie ambayo uliigiza pamoja na kijana mmoja anaitwa kama sijasahau hivi, tuachane na movie, lakini nimekuona uliigiza kama vile ulikuwa mama na ulikuwa na binti wako, lakini wewe mama ulikuwa kutoka na mwanaume alafu na binti wako kutoka na ule mwanaume wako. Hebu unahitaji kufahamu kwanza ile story ni kitu gani labda unataka kufikisha kwa jamii nzima la tasnia nzima la Buja Movie hapo.
Ile sinema, ile filamu inaitwa kwanza Hikma, kama sikusahau Jacklus.
Yeah, okay.
Yeah, ndio hivyo inaitwa hekima.
Yeah. Inaitwa Hikma. Sasa binadamu kama ukikosa hikma, unakuwa umekosa kitu kikubwa sana.
Okay. Okay.
Na hauwezi kufaulu hata kwenye maisha yako.
Yep.
Ni lazima kwanza, kitu cha kwanza uwe na hikma.
Okay.
Na ile sinema ina mafunzo makubwa sana, na huwa yale mambo yanatokea sana katika maisha ya binadamu.
Okay.
Ya ikabidi nikaona ni story nzuri nikiweza kufikishia wengine na fikishia wengine na mimi pia.
Okay. God bless you so long. Hebu tu nikuulize kitu kimoja kama vile kwa sababu unajua Burundi kuna vipaji mbalimbali. Kuna kuwa mwanasoka, kuna kuwa mwigizaji, kuna kuwa mwimbaji na kama ulivyosema kuwa video vixen, kitu kama hicho. Hebu niambie kitu kimoja, ni kwa sababu gani uliamua kuwa mwigizaji, labda kufanya kazi ya uigizaji, kwa sababu kuna kazi nyingi kama nilivyokuambia. Ni kwa nini uliamua kuwa kufanya kazi kama ya uigizaji?
Kuna mtu mwenye anafanya kitu lakini unaona hakimpendezi.
Okay.
Maanake anaamua, maanake anafanya juu ya kufanya.
Mfano uliwahi kufanya kitu gani kama labda kikupendezi?
Lakini kama mimi nikicheza movie, ile movie inanifanana.
Okay. God bless you so long.
Maanake nafanya kitu nakipenda na kinanifanana.
Okay.
Yeah.
Eh, bwana Jack, unasikia anavyosema kwamba anafanya kitu kinamfanana. Kwani sisi ambao tunafaa watangazaji haturuhusiwi kuwa waigizaji au haturuhusiwi kuwa ma best player soka au?
Kuna mtu akienda pale kwenye stage anaenda kuimba muziki.
Okay.
Anaimba muziki kweli, lakini hafanani kuimba muziki, maana hafanani kuwa star.
Eh. Eh, bwana.
Maanake anaimba muziki, ana sauti nzuri, lakini vitu vya anafanya viko kinyume.
Ndio kile kitu nimesema. Ndio kile kitu nimesema. Bro kaniambia kwamba yeye ni mwigizaji na ni mwimba muziki. Umesikia alishasema acha muziki. Wewe kipaji chako cha kujua kwamba wewe ni mwigizaji. You are the best actor.
Yo bro, yo bro, yo bro, yo bro.
You are the best actor bro. Hauko mwimbaji. Achia kazi, achia kina fulani huko.
Nisikilie, nisikilize. Nisikilize bro.
Nakusikiliza.
Najua nini? Najua kila kitu tumepewa na Mungu.
Multi services, eti multi talent.
Unaelewa?
Mita talent.
Multi talent. Unaelewa?
Naua sana.
Mimi mwigizaji wa filamu, sawa? Lakini mashairi kikuwa nyingi kichwani punguza kwenye music.
Yeah. Okay.
Unaelewa?
That is so good.
Mashairi kikuwa nyingi kichwani, nasema hapa nitachizika, inabidi nipunguze kwenye music.
Okay. Okay.
Lakini I'm a good actor.
Okay, I know that.
Mimi ni actor kabisa wa filamu.
Kubwa kweli.
Unaelewa?
Mwigizaji mzuri sana huyu.
Yeah.
Sio kama kulikoni fulani, lakini mwigizaji mzuri sana. Nafasi yake huyu jamaa. Nafasi yake. Eh bwana, niko pamoja na Jack pamoja na Salma bwana. Kwenye comment wewe utaachia tu kwa sababu ukitaka kujua labda walishafanya kazi gani, utakuja kuyasikia yote hapa kwa sababu wako in the building, wako exclusive interview kwenye DFTV. Eh bwana Jack, tuongee about movie ya Burundi kuna tupo.
Yeah.
Kwa sababu sitaki kuuliza maswala ya nyuma na movie kwa sababu ni actor. Kwa sababu tukisema tuingie mambo ya sasa kwa sababu uko mwimbaji, uko actor mwigizaji. Eh bwana, watu wengi wanapiga fujo kusema kwamba swala nzima la soko la Burundi halitoki, hakuna. Hebu unahisi ni kwa sababu gani labda hichi kitu mpaka sasa hivi hakijakuwa up? Mnafanya filamu alafu zinanunuliwa, mkwenda dukani wananunua, alafu na mnapata pesa. Unahisi kwa sababu gani, kitu gani labda kinakosa?
Yeah. Niseme kwamba kitu ambacho kinaweza kuwa kimekosa, cha kwanza ni bidii.
Okay. Bidii.
Sawa?
Okay.
Kwa sababu kuna wale ambao yep.
Lakini sorry nisikate kauli. Sio bidii, kama ni bidii nyinyi mnashakafanya filamu nyingi. Si ni bidii tosha?
Ni kweli, ni kweli.
Sa, inakosa kitu gani kusudi inunuliwe labda? Na ni si filamu ziko nzuri, si ndio hivyo mami?
Ye mwenyewe ana bidii kama nini halali.
Mwenyewe bidii, umeona? Alafu yeye akiniambia bidii sasa kama ataelewa nini?
Bidii.
Labda
Watu wengi
Sikia, sijafika.
be clear, kwa
tunafanya kazi, lakini sisi
Sawa.
clear.
tunataka tujue chanzo ni kitu gani ama tunakosea wapi.
Be clear, be clear. Wapi ambapo tunapafeli labda tueleweshane.
Kwa sababu hivi watu wanafanya mazoezi
Mimi
Okay.
sana, watu wanatoa filamu sana, kwa nini hatufiki mbali? Ndio Nataka tu.
Lakini Lakini wewe na uzuri huyu unaonekana unalipwa kwenye filamu. Usiniambie kama uzuri, usiniambie kama labda kuna kijamaa kimoja kinakumiliki, ni uzuri wa filamu. Tuseme ukweli tu.
Mimi naweza nikasema.
Wa filamu eh. Toboa siri.
Hapana, nimekataa.
Nyinyi mna pesa lakini mnajificha, sio kwa tu. Sasa nyinyi mnapata wapi nguo labda za kuvaa kila siku mna shine? Bwana, tuambie ukweli, kwa nini sasa soko halitoki? Tuongee ukweli. Kwa sababu bro, Mr. T alisema kwamba labda yeye ana focus sana East Africa, ana focus hapa. Tambo Remy mwenyewe alisema kwamba ana focus kule, ana focus hapa.
Yeah.
Lakini mtani huwa radhi kwa sababu tunamteka kwa sababu hayuko kwenye kipindi, lakini nyote wote mko kwenye nani moja.
Yeah.
Twende. Nini kinakosa labda kwa maoni yako wewe?
Kwa maana yangu kwanza nasema kwamba watu wa Burundi,
Okay.
hapa, sawa, huwa hawafuatilii sana kazi zetu.
Okay. Okay.
Kwa sababu kuna muda ambao tunafikaga tunawaambia bro tumetoa hiki na hiki na hiki na hiki, Burundi tunaweza, sawa.
Okay. Yep.
Akisikia tu kama ni kazi ya Burundi huwa anakichukulia poa sana.
Simple sana.
Simple, simple kabisa.
Yeye ni mabovu, unajua ni mabovu tu, hakuna issue kubwa.
Yep. Kwa sababu kwenye nyumba 10, ukisema upite kwenye nyumba 10, yani utawakuta wote wanafuata kazi za nje.
Okay. Za nje.
Za nje kabisa.
Au tuseme mtengenezi ile kazi yenye ladha ambayo utafanya inawashawishi watu labda wazidi kuifuatilia.
Amna. Bro, unajua nini? Yaani zile kazi za nje na kazi ambazo tunafanya hapa, ukiziweka kabisa tunaweza.
Okay. Mnaweza.
Tunaweza. Ndio maana mwanzo nimesema tumekosa upendo.
Yep.
Unaelewa? Tunakosa upendo, umoja.
Okay.
Lati kwamba ukisaminisha kazi ya mtu ambaye unamfahamu, mtu ambaye unaishi naye, unaona?
Okay.
Tutafika mbali.
Kweli. Twende kwa Salma. Salma, wewe ni msichana ambaye ulitolea na nguvu zako zote unafanya filamu ya Burundi, lakini kuna sehemu labda unahitaji kupafika. I need to know, baada ya miaka miwili unategemea kufika sehemu gani about uigizaji wako kama mwanamke?
Mimi kitu cha kwanza naweza nikasema, kwanza kitu cha kwanza nitatoa nguvu zangu zote.
Okay.
Na nitafanya mpaka pale kwenye uwezo wangu kwenye utaifikia ndoto yangu, maana
Ndoto yako kubwa ni kufika wapi labda? Baada ya miaka miwili, tuseme miaka miwili, mwaka 2022, mwaka
kwanza miaka miwili naona kwa mimi nitakuwa nimeshafika mbali sana.
utakuwa umetoboa, utakuwa umetoboa kigari, mipesa, uzuri utakuwa umeongezeka, eh?
Nitakuwa nimeshatoboa zamani zaidi hapa.
Kweli.
Yeah.
That is so good.
Yeah.
Afu waga napendaga watu kujiamini sana. Tuongee kitu sana ambacho kinatoboa Burundi, kinaua Burundi. For now, mwanamuziki ambaye yuko star mpaka sasa hivi bado ni yule yule.
Yeah.
Tuende kwenye movie sasa. For now star ambaye tuseme labda ni mwigizaji wa comedy. Kwa nini? Why?
Labda naweza nikasema mimi kama Salma, unasikia?
Why? Okay.
Na kupa miaka miwili nitakuwa nimeshafika mbali. Kwa sababu kila kitu utaandika.
Tunakiandika kwenye agenda hapa. Sisi tunaoga tuna maagenda tunaandika hapa.
Yeah, kwanza kuna wakati hata isifiki.
Miaka miwili tunakupatia. Utakuwa uko wapi?
Basi kama ule ni wa comedy, basi mimi nitakuwa mwigizaji bora mwanamke wa filamu, anacheza filamu.
Okay. Okay.
Yeah.
Kweli. Salma.
Kwa sababu mimi nafanya kitu najiona kama naweza.
Okay.
Kitu cha kwanza singoje eti mtu angoje tena ananisifia. Mimi najisifia mwenyewe kwa sababu kama kuna penye nitakuwa nakosea, napaswa kujua kama nimekosea.
Okay.
Na mtu kama ananizidi tayari nitajiambia mimi mwenyewe kama ule ananizidi. Utaona wewe mwenyewe. Mimi nitakwambia ule mimi ananizidi.
Kweli.
Lakini nikikwambia mimi namzidi, siki namzidi.
Okay.
Mimi na umbo lizuri, nafanya kitu kinanipendeza.
God bless you Salang.
Labda panakosa tu kitu kidogo, lakini baada ya muda nitarekebisha.
Mama. Turekebishe.
Yeah.
Yeah.
Kuna kosa nini labda?
Mimi ndo najua, siwezi kutoa nizitoe hapa na ficha.
Unachokijua. Haiwezekani. Eti bwana.
Lakini najua nitarekebisha.
Eti hiyo ni siri ya ndani, unajua eti siri ya nyumba wajua ni mwenye nyumba, umeona?
Nilikuwa nikipita hivi mtu anakuambia kabisa
God bless you so long.
Yeah.
ameweza, salute.
Saluti sana.
Yeah.
Bwana, labda niulize, nyinyi mnaigiza kwenye kundi limoja au mko kila mtu yuko single?
Tuko kwenye kundi moja.
Kweli?
Yeah, tupo kwenye kundi moja.
Kwa sababu yani mwaigizaji ambao anakuwa na wanawake wazuri bro, you are the first. Hicho kitu kuna kina Madonna kama sijasahau. Kina Madonna, mimi nakumbuka kuna Madonna, umeona?
Yeah.
Yani wako fresh, unajijenga fresh, lakini kitu kimoja kwa sababu bado hamjafika kwenye ile, ndio maana kitu kikubwa tutakuja kwa labda ni kitu gani labda tufanye ili tuweze kufika kwenye lengo letu. Kwa sababu unajua unapofanya sanaa miaka kama mitano, misita, jamani nauma, haujawahi kununua hata kiatu kutokana na sanaa. Utaanzaje kununua kiatu wakati labda soko letu la Burundi labda halipo? Au tunakosa ule mtu wa kutuchukua alafu anasogeza kule mbele ili tuone kama labda tutaweza kupata nini ile matunda kupitia kazi yetu.
Mzee.
I think it's that.
Naweza nikasema kila siku mwanzo unakuwaga ni mgumu.
Mgumu sana. Lakini sio mwanzo, nyinyi una miaka kama mitano ni mwanzo kweli?
Hivyo.
Unajua nini?
10.
Hapana, sio kihivyo, hata miaka 10.
Yeah.
Hata miaka 10, 15. Labda sisi tuko tunatengenezea watoto zetu.
Okay.
Acha tuwape njia na wengine wakija
Okay.
Unajua kuna kitu ambacho watu wengi hawajui.
watatengeneza vizuri.
Yep.
Unaona? Kuna vitu ambavyo viko automatic.
Okay.
Unaona? Huwezi kuforce kutoka. Hutoforce kutoka. Kuforce ni mpango wa maisha.
Okay.
Tunafanya kazi hatulale. Unaona?
Okay.
Lakini hata force kama kusema kwamba kesho tunatoka, tunajua kwamba tumeshatoka. Hata muda huu tumetoka.
Okay.
Unaelewa? Hasa yale kusema kwamba kesho tatoka, tumeshatoka.
Tumeshatoka.
Leo kwa tumetoka. Unaelewa?
Jacklus.
For now mmeshatoka. Sasa tuseme kama mmeshatoka, kama mmeshakuwa star.
Sasa
Tumetoka, sio kama kwa miaka miwili mitatu, tumeshatoka. Kwa leo tumetoka.
Yeah, Jacklus.
Yeah.
Yeah, kama bado sijatoka, wewe umenifahamu.
Abana hii interview eba lazima ni kweli mchangamoto fulani.
Yeah.
Jacklus, kama bado sijatoka, wewe umenifahamu aje?
Si mnanizoea ndio kisoga.
Kama bado sijatoka, sasa nimeshatoka, mpaka umenifahamu.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
Bana nikomesha kama nimeshamfahamu ameshatoka. Sasa bana hawa jamaa ni multi services.
MB.
Acha tuendelee kipindi kwa sababu tukianza kuona nini discuss kipindi kuta labda ni kitamu hatutatamani kumaliza. Bana nini ni multi service? Labda tuende kwako, ulisema kwamba labda wewe ni mwigizaji na ni mwimbaji.
Yeah. Yeah.
Give me something like a cappella kama sekunde 3 tu ya nyimbo tusikie.
Mimi ni multi talent.
Yeah, I think it's that nipe sasa tusikie kidogo.
Yeah, usifikie tu pale. Okay?
Twende kwa muziki tusikie. Alafu na wewe nitakwenda kwake hapa na mwambie kitu gani afanye.
Weka beat. Weka beat, weka beat nipige.
No, for now, twende tu hivi, nataka nisikie sauti yako only. I'm not a producer, mimi siko producer. Twende tusikie.
Okay.
Sekunde kama 3 hivi. Sekunde tu tunazijua 1 2 3. Tafika najua kama uko multi service au uko multi talent au uko nani. Tafika najua hicho kitu.
Yo, nilipojua samani la penzi langu, nikamua bora kwako kuitoa roho yangu. Kipi sikupa nikupa ta muda wangu, ulipotambua ukasahau samani yangu.
God bless you so long.
Yeah.
Ebane, alichokiongea ni ukweli. Nasikia rap iko poa. Kuna kwanza kidogo labda ngoja tutakwenda. Ebane Salma. Wewe ni video vixen. Mbona hicho kitu?
Yeah.
Labda wewe ni swali kwa sababu sio kwambia hata labda uigize about video vixen. Labda nataka nikuulize swali kimoja. Ebane, labda kama mtu anakutamani kukuona kwenye kukua kwenye video yake, ni kiasi gani cha pesa labda waga unamwomba?
Hapo panahitaji maongezi. Mimi na yeye, afu ndo tunajua tunafanyaje.
Kweli.
Yeah.
Yaani unahitaji uongee naye alafu ndo ujue unafanyaje. Hata ikiwa msanii gani labda amenituma mimi hutaki mpaka nipatie namba yako alafu ndo unafika mnamaliza.
Naongea naye.
The God bless you long. Eh bana, niko pamoja na Jack pamoja na Salma. Eh bana, tuko kwenye movie ndo tunachukua sasa kwa sababu vingine hatutaki kuviongelea sana.
Yeah. Ni kweli.
Watu ambao walisema kwamba Jack ni mwigizaji ambaye anafanya vizuri. Ha?
Yeah.
Lakini tatizo ni moja, hujawahi kuigiza filamu ya Kirundi ili Burundi kujue zaidi. Unaomba kitu gani?
Yule ambaye anaweza kusema hivyo, sababu kila mtu ana mpangilio wa kazi yake.
Okay.
Tupo East Africa.
Okay.
Unaelewa? Mimi nipo Burundi. Lakini kusema mimi kuigiza Mkirundi haijanishinda mimi.
Haja kushinda.
Haijanishinda.
Okay.
Huwa sijaamua, hawa muda haijafika. Sababu kuna makazi ambazo huko mbeleni huko
Tafikia.
Tafikia.
nimezipangilia Mkirundi.
Yeah.
Itafikia.
Unaelewa? Nimezipangilia nitazigiza Mkirundi.
Okay.
Unaelewa? Lakini kwa sasa na mix.
Una mix only Kiswahili, Kiingereza.
Na mix kabisa. Hata Kirundi kwenye movie zangu zipo.
Eh bwana, hao jamaa walifanya kuna kitu walifanya, wanakataje kile kitu nimeona juzi hivi.
Ya, tumeigiza hata Kirundi, si ndio? Ya, ipo.
Nikatasnia au nini sijui nini, ni simulizi nini?
Ama tuna kazi nyingi.
Mimi sijui sababu tuna kazi nyingi, hatujui wapi unaongelea.
Kuna simulizi alinisaidia hapa jamaa, oh bebe ngoja utakaigiza hapa lakini no. Eh bwana, tuende kwa swali lako kama wewe labda tuseme hivi. Salma, ni role model gani labda ambao ulimuinspire kwake ili uweze kuwa actress? Kwa sababu kuna mtu anasema labda mimi waga nampendaga fulani Wolper, nampenda labda Wema, labda nampenda sijui DK ule wa Nigeria, labda wewe ni role model wako ni nani kwa mambo ya kuigiza? Alikufanya mpaka ukafeel na kupenda kiswala la Jacqueline Wolper.
Yeah. Jacqueline Wolper. Nampenda sana.
Ndio unamfeel so much. Ikitokea kama labda leo sasa hivi nimpigie simu akuje, utajisikiaje?
Yeah, nimeshaongea naye lakini kuna kitu chenye bado sijaweza kutimiza.
Ulishongea naye? Okay.
Akanambia ukiwa ready utaniambia.
Na unampenda kitu gani labda? Kwa sababu kuna wengi, kwa nini unampenda labda?
Jinsi anavyo act.
Anavyo act, lakini sio ndio unavyo act wewe.
Yeah. Sio ndio lakini kama najitahidi.
Bro, wewe bila shaka wewe unajua mtu gani ambaye una sitakuuliza kwa sababu ushagawahi kuniambia before, umeshagawahi kuniambia unasahau.
Amna.
Kipindi niko kule kwenye TV uliwahi kuniambia.
Mimi sijawahi kuambia mtu yote, sawa? Hakuna mtu yote ambaye ashagawahi kuniinspire mimi, sawa?
Ngoja hichi kipindi tuangalie kale kipindi kale ka video kako watakisikia na watakiona.
Sijawahi kuinspire la mtu, wali mimi ndo anainspire.
Eh bana una okay, thank you so much. Eh bana, labda tuulizane swala nzima la collaboration. Kwa nini mpende kufanya collaboration ni baadhi ya wasanii kwa wasanii, kundi kwa kundi? Kwa sababu mimi waga naonaga ni wewe mwenyewe mara nyingi, sijui kuona labda ulichukua na The Gritty au umechukua na The Brothers, sijui kuona kwa nini?
Wewe hujawahi kuona lakini wengine washagawahi kuona, unaona?
Licha na ile moja ambayo ulifanyaga kama na kifalme like kukua ya kwako bro.
Yeah. Yale alikuwa collab, unaelewa?
Okay.
Niseme kwamba ni kweli ndio yale ambayo nimekuambia kwamba upendo. Unajua hapa Burundi, unaona?
Okay.
Kuna muda fulani unaweza fikia kundi fulani, unawaambia nataka tufanye kitu kikubwa.
Alafu wanajivimbisha mabavu.
Unaona? Wanajiproud. Yaani wanahisi kwamba kuna mtu ambaye ametoka from where out ndo anakuja, japokuwa sote tuna lengo moja.
Oh, kwa mtoto wa hapa.
Mtoto hapa, unaona?
Unajua kama mtoto wa hapa.
Sote tuna lengo moja kupandisha tasnia ya sanaa hapa Burundi.
Okay.
Unaelewa? Lakini endapo unafikia mtu anakuona kama vile umetoka kama ni Marekani, unatoka kama wapi, unaona?
Okay.
Ndio kitu ambacho kinatufelisha sana. Ndio unajikuta upo kwenye kundi, hata una mwigizaji ambaye atasimama kwenye ile sehemu ambapo unataka aigize, lakini kwa sababu yupo kwenye kundi na unalazimika kumweka pale.
Okay. Okay.
Unaona? Yale sisi yanakuwa natumiza. Yanakuwa natumiza sababu yule ambaye unamweka pale hana mazoezi kabisa. Wewe mwenyewe kwanza hujakaa naye, haujamuivisha kabisa, lakini unampa sehemu. Unaona? Lakini tukitizama out nje hapa, mainchi hapa jirani, wanakuwa wanaandika story.
Okay.
Mtu anaandika story na anaangalia mtu gani ambaye anaweza cover ile sehemu.
God bless you.
Hata fanya target, self target kwenye kundi lake mwenyewe. Hapana, anaangalia nchi nzima. Oh, sijui Ngozi kule kuna msanii fulani, mtu fulani, mtu fulani.
Mix,
Anastahili
Ana
anastari sehemu
pale.
mix up.
hii, anafanya mix only.
Ana mix.
Ase huyu ni mama, ukimwangalia mama na ule mtoto unaona kuna tofauti.
Kuna tofauti.
Kama wewe ulivyoigiza pale ule ulikuwa mama.
Umenisikia? Mimi nafanana kuwa mama.
Yule kwa mama. Sikia.
Linka anaonekana ni mdogo.
Sikia, kuna kitu ambacho hujaelewa.
Hata mimi hata ningelikuwa
Sawa.
Na tunafanana.
kaka pale
Sikia, hamjaelewa chochote. Yale story.
kufanana.
Sawa, nimechangia.
Okay.
Unaelewa? Yale story, huyu mwanadada hakuwa na mtoto. Yule alikuwa mtoto ambaye mume wake amemlea yeye kama baba.
Amemlea. Hatukuona hiyo, hatukuona sisi tulifuata story.
Wao kufuata story.
Unasikia? Kiasi
Mami sasa nimesema yule kama tu ni mamake.
Hawakufuata ndio.
Haukufuata.
Wewe uliangalia tu kama ni mamake only mama basi.
Baba alisema hivi,
Haukufuata.
Mwisho Pale mwisho.
sawa. Baba alifumbua vyote mwisho.
Pale mwisho
Sawa? Hakuna mtoto ambaye ajui kama wewe ni mwanangu. Sawa, zaidi ya mama, zaidi ya mamako, mke wangu na familia. Lakini watoto wanajua kabisa wewe ni mwanangu.
Bwana umesikia?
Unaelewa?
Hawa jamaa ni waigizaji wazuri. Kitu tunarudi tena kwamba Burundi tukikosa upendo na ule ushirikiano basi mpaka sasa hivi tutakuwa tuko tu down, tabaki tu labda ni majina, mimi ni mtangazaji, ule mwigizaji, huyu ni nani.
Basi.
Hapa tuingie kwenye mapenzi hayaishi sehemu ambapo kuna giza au kuna mwanga.
Yeah.
Tuseme nini? Ilikuwaje? Mapenzi hayaishi mpaka wapi? Kwenye giza. Hebu tuingie kwenye story ndogo ambapo ina takriban kama dakika kama 13 kama 19 kama sijasahau.
Yeah.
Aliandika nani?
Eyope.
And the feeling love.
Kuhusu nini? Feeling.
Si vile nimesema mapenzi pale kunaandikwa mapenzi yaishi wapi? Mami malizie mapenzi yaishi wapi? Sehemu kunako giza. Alafu nilipenda mliact vizuri.
Yeah, Felix Love.
Feeling love.
Kako vizuri sana.
Yeah, Felix Love.
Jana nimebaki na karudini na katizama. That is bwana shoot movie bwana kali nzuri, maneno mazuri walioandikia. Twende, nani aliandika?
Mimi ndo nimeandika.
Wao walioandika.
Jacklus Smasher.
Jacqueline Maisha.
Yeah.
Mpujo.
Mimi ndo nimeandika.
Mmoja ndio ameandika. Bwana niko fresh.
Mpujo.
Hongereni, niko poa.
Nashukuru.
Kako fresh.
Asante.
Yeah.
Labda waambieni watu kwa kutaka labda kuwafuata kwenye social media zenu ambazo mnatumia, watumie kitu kwa sababu labda wafuate kazi. Kuna watu labda hawafahamu wako sehemu labda kama wako Nigeria.
Yeah.
Mimi sisi huku tunatazama na watu wengi Nigeria wako, labda waambie na kuwatizama, waambie social media yenu ambayo mnatumia labda wapate kazi zenu ni social media aina gani?
Okay, kwenye mtandaoni.
Waambie watizame.
So kwenye mtandaoni tunapatikana kwenye kundi la BMC
BMC.
Yeah.
au jacklus Smasher.
Peace Mission.
Lakini ukitafuta kuenjoy sana kazi zetu utatupata kwenye kampu la Mandarina World Entertainment.
No word.
Yani hapo tumepatikana kabisa. Mandarina World Entertainment ama Mandarina Hot Production.
Payment.
Utatupata kwa YouTube, kwenye Facebook ni yale yale.
Yeah.
Kweli.
Yeah, ndio jina ambalo tunatumikisha popote.
Basi naomba kitu kidogo, niomba kitu kidogo kama mtanikubalia, lakini kama sekunde tu, sekunde 40.
Jacklus Smasher.
Sekunde 40 pale mwanzo tu kwa simu nilivyokuwa mnaongea kadogo tu nisikie. Baby nimefika sijui ni giza nimekuta kuna matatu, twende. Twende kidogo, kadogo. Twende kadogo na mimi kadogo. So hapo ni hii TV iko kadogo, twende. Wanawafuata wako wanawatizama, twende.
Yeah, hello baby.
Yeah. Umeshafika? Ushafika tayari?
Yeah, tayari nimeshafika. Ila sijakuta umeme.
Du. Kumbe ndio uko hivyo.
Bwana umesikia? Sasa malizie. Ukitaka kaka kitu kote, nenda kwenye Mandarin. Mandarin nini?
Mandarina World.
Nenda kwenye Mandarina Hot Production.
Bwana, leo usiku katakuwa kwenye status ya WhatsApp yangu. Watu wengi waga wapenda kusema status yangu WhatsApp ni 75 75 24 48. Utakapata kale kadogo nitakatia pale. Alafu kitaka kote kwenye Mandarin Award.
Mandarina World.
Mandarina Hot Production, yeah.
Bwana umesikia Mandarin hot, yani joto, Mandarin ni kuna joto, machenza ina joto. Kwa hiyo utakapata pale. Au ukitaka kumcheki utamcheki. Bwana, leo social media ambayo tumia labda watu kwa wasanii ambao wanahitaji labda kuchukua kama vile kwa video vixen.
Yeah.
Unatumia social media gani?
Mimi ukinitaka lazima nikute kwenye kampuni hiyo hiyo Mandarina World.
Au kwenye Mandarin. Ah, wow.
Ukinitaka pale utakuwa umenipata kabisa.
God bless you so long.
Yeah.
Neno moja kwa mafanzi wenu.
Tunawapenda sana.
Okay.
Na mimi pia nawapenda sana, lakini naomba support zenu sana.
Uliambiwa neno moja, umeona? Uliambiwa neno moja, sema neno tatu.
Tatu.
Wewe igizaji hamko makini.
Yo.
Mnazidi tena mimi hamko makini jamaa. Neno moja ya maana, neno moja mambo na umemalizia.
Mama.
Umesikia nini?
Eh bani. Uko pamoja na mimi MB Promoter kama kawaida kama kawa. Labda kwa wafuasi wa DFTV mnawaambia kitu gani? Nategemea kitu gani labda mwaka 2022?
Niseme kwamba mtegemee mambo mazuri sana sababu tungali jikoni.
Yeah.
Okay.
Unaona, tungali jikoni, muda sio mrefu tuwapakulia.
Okay, na wewe babu mimi?
Kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja.
Eva, maanake tuko tunapika vitu vizuri sana.
Kweli.
Vitamu.
Vikiwiva.
Kweli.
Mama.
Eh bana, ulisikia sikuwauliza kadri na kazi ambayo unaifanya. Ndio maana naambia Burundi wakati tunakuwa tofauti sana. Usichukue mtu mwanamuziki umuulize mambo sijui ya soka. Yesu mwana soka umuulize muziki, wewe ni mwigizaji akuulize mambo ya uigizaji.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu ina vitu vingi vya kuuliza kuunda, lakini sio ndo mimi size yangu. Mimi ni size ambayo ziko juu. Eh bana, kama kawaida tukutane pale pale DFTV 257 uko pamoja na Jacqueline. Yeah, Jacqueline. Jack.
Jacklus.
Yo bro, yo bro.
Eh bana, uko pamoja na Jacqueline
Ele mtu
Oe.
Smasher.
anakukata mande.
Ayo, kati ya mande huyo.
Salma.
Utamkata mande bro.
Alikuwa Salma, MB Promoter, Sexy Boy mtoto wa Baba God kama kawaida, gisiwaga sinaga fujo.
Afu lazima umalizie jina langu. Jina langu Salma Hassan.
Salma Hassan ndio jina lake, Salma Hassan.
Jina nimepewa na babangu na mama yangu.
Salma Hassan ndio jina lake. MB Promoter aka Sexy Boy all the way toka DFTV. Tunasemaga ni chao bana. Tunashukuru sana. Nafikiri siku nyingine kiwataji mtakuja.
Yeah.
Yeah.
Nakushukuru sana.
Sijawauzi lakini nimewauzi.
Hapana, hujatuuza.
Kweli. Mlipenda nini kutoka kwangu?
Haujauzi. Tumefurahi kwanza na
Mlipenda nini?
Eva, nimependa jinsi unavyoongea.
Vibes. Mlipenda nini?
ukarimu tu.
Ukarimu na upendo. Eh bana, God bless you so long. Ciao. Give me 5 bro. Kwa ni marasta kama nini. Thank you bro.
Hit Stars News.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.